Tumecheza mchezo wetu wa mwisho wa kirafiki dhidi ya Ngome FC na huo ndo unakuwa ni mchezo wetu wa mwisho, na sasa tunaanza rasmi maandalizi yetu binafsi ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo. Imekuwa ni wiki moja na nusu yenye mafanikio makubwa, mwalimu Robertinho akipata mechi nzuri za kirafiki ambazo zimempa nafasi ya kutathmini vyema kikosi chake, lakini kama haitoshi imempa nafasi ya kuwatumia wachezaji wengine ambao hajawatumia tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Kijumla ni kwamba tuko vizuri sana hivi sasa, na rasmi hii leo tunaingia kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo.
Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
Ya kila kitu kinakwenda gwede gwede, mambo na yanakwenda kadri ambavyo tumeyapanga na kila kitu kipo kwenye mstari wake.
Na hali ya majeruhi ikoje katika squad yenu tukiwa tunaelekea kwenye mchezo mkubwa wa kimataifa?
Hali hatuna majeruhi yeyote mpaka muda huu isipokuwa Kamo tu katika mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Ngome alionekana kuchechema kidogo na ikamlazimu mwalimu kumtoa na kumwingiza Jean Baleke. Kwa hiyo tunasubiri vipimo alafu ili iweze kubainika kama ni mshtuko tu kidogo ama anahitaji matibabu zaidi.
Mmefikisha mabasi mangapi kwa safari ya kuelekea Zambia?
Yes, mabasi mawili ndio standard yetu ambayo tuliiweka na yote yameshajaa na wote wameshalipa. Hapo wanasubiri tu taarifa rasmi ya safari ambayo itakuwa ni tarehe 13 saa 1 kamili jioni. Tunakutana pale Ubungo kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Ndola.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini mashabiki wa Simba wale ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Sports Arena? Na mbona kama mmewabania sana mashabiki, kwa nini msitoe mabasi mengi zaidi kama wenzenu Young Africans?
Yusufu Mkule. Watu wanashindwa kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiona timu yao, wataweza kusafiri kwenda Rwanda? Kaka, achana na hizo hadithi. Hiyo standard ambayo tumeiweka Simba kwa klabu ndio standard ambayo tunaamini tunaweza tukaikizi. Tumepata mabasi mawili na 200,000 si mchezo ndugu yangu. Juzi juzi hapa limefanyika tamasha, kiingilio ilikuwa shilingi 10,000, alafu watu wakalia kiingilio ni kikubwa, alafu leo unaambiwa wamejaza magari 70 na wewe unakubali, yani kwamba huyo mtu 150,000 ya kwenda Rwanda kwake ni hela ndogo, wakati alilia 10,000 ni hela kubwa. Kwa hiyo ni hadithi za alinacha. Simba Sports Club tumepambana, tumepata magari mawili makubwa, na lakini vile vile kuna tawi la kamati ya roho mbaya, wao wametoa gari ndogo aina ya Costa. Kamati ya tawi la mpira pesa vile vile nao wametoa gari ndogo kwa maana ya safari, na matawi mengine njiani kuna tawi la Mafinga pale Iringa, kuna tawi la Mbeya mjini na kuna tawi la Tunduma. Wao wote na wenyewe wanatoa usafiri. Inatosha kabisa kwenda kuizizima Zambia.
Kwa matawi hayo anayataja anasema inatosha kwenda kuzizima kule Zambia. Basi tunataka mzizime kweli kweli pale Zambia.
Ndio.
Life jitu pale. Au unasemaje?
Ehe. Power Dynamo na adondoke pale pale.
Dynamo. Ulikuwa mbali kidogo mzee wangu.
Hatari.
Power Dynamo bwana anaenda kufa kifo cha pale pale nyumbani kwao. Au wewe unasemaje?
Ndio.
Atake atakufa,
Abdurahman amekwama.
Hataki.
asipotaka Power Dynamo atakufa.
Ndio.
Pale pale atatandikwa, alafu watu wanaondoka pale pale na mashabiki wao. Au wewe unasemaje?
Kabisa. Mnyama hivi vitu kashaifanya sana unajua.
Sasa unauliza jawabu tena.
Kuna jitu lilikufa Angola.
Bwana we.
Kuna jitu lilikufa Malawi.
We bwana we.
Kuna jitu lilikufa Botswana. Kwa nini sio Zambia? Litadondoka tu.
Angola ilikufa nani? Wale Recreativo Libolo au watu gani? Kulikuwa na timu hadi Agosto.
Premier de Agosto. Walikula goli 3 pale mnyama kipindi hicho.
Maana ikumbuka ile Recreativo Libolo.
Wale walifanya balaa.
Wale wauni wale.
Tena wale walifanya noma hapa hapa taifa.
Wale walikuja kutuletea eka eka kweli wale.
Lakini Angola mara ya mwisho mzee wetu yule ambaye alikuwa Coastal Union kocha wao
Dadi tena nani? Juma Mgunda.
Juma Mgunda alienda kufanya noma pale Angola.
Bada we Juma Mgunda.
De Agosto akala goli 3.
Di Agosto.
3-1.
Kama kasimama.
3-1.
Kwa hiyo hivi vitu vya kawaida vya kawa yani.
Mnyama.
Ndani ya uwezo.
Ama unasemaje timu?
Viko ndani ya uwezo wetu. Viko ndani ya uwezo wetu.
Na pale Kigali
Kigali, Rwanda.
napo vipi?
Young Africans sawa.
Ndio tu. Bwana wewe. Tuzungumza hapa nchi mbili.
El Merreikh.
Mimi sijawahi kukusikia hata siku moja una kigugumizi toka nikufahamu. Mbona katika eneo hilo umeshika kigugumizi?
Hamna, tupo vizuri Maulid.
Una wasiwasi gani
Hatuna wasiwasi, tupo vizuri.
Yaani amekuwa kama dishi lililoyumba. Eh.
Tupo vizuri.
Maanake mimi basi kama umesema uko vizuri litakufa jitu pale.
Tupo vizuri. Itakufa jitu. Timu ipo kwenye morali wa kutosha. Wachezaji wanafunga magoli ya kutosha.
Na rafiki yangu Adam Kapaya ananiambia Rwanda iko nyuma kwa saa moja. Asante ndugu yangu Adam Kapaya. Sawa. Endelea. Ulikuwa unasema?
Tupo vizuri.
Uko vizuri.
Young Africans wana sababu nyingi sana za kufanya vizuri dhidi ya El Merreikh, lakini heshima na uzito wa mchezo upo.
Ndio. Ndio.
El Merreikh sio kwamba ni timu ambayo ni kubwa sana ama ni giant ambayo unaweza ukairank labda kwenye level ya Ahli sijui Zamalek, lakini wao wana ushiriki fulani tu kwenye hii michuano. Mfano ukiwakuta kwenye group set sio kitu ambacho unaweza ukashangaa. Nakumbuka kuna kipindi walishawahi kuwa kwenye group moja na Simba. Simba walicheza nao mchezo miwili, nakumbuka mchezo wao ambao El Merreikh walikuwa nyumbani walisare 0-0. Then mechi ambayo Simba alikuja kucheza hapa Taifa dhidi ya El Merreikh walipata ushindi wa goli 3-1. Kwa hiyo ni timu ambayo kuikuta tu kwenye group stage unaweza ukaikuta, lakini mbali na hapo bado huwezi kuona hatua zaidi. Kwa hiyo ni club ambayo ina ushiriki fulani ambao hautishi sana, lakini bado pia unatakiwa ku pay respect kwa ajili ya huo ushiriki ambao wamekuwa nao. Manake ukipima tu hivi inawezekana ushiriki wao kwenye hii michuano ya Champions League kwa miaka ya hivi karibuni ni mzuri kushinda Young Africans, lakini hiyo haitoshi kusema El Merreikh wana nafasi kubwa zaidi ya Young Africans. Kwenye hatua ya fainali ambayo Young Africans walifika msimu uliopita kwenye Confederation, walikutana na timu nyingi ambazo zilikuwa zina misimu mizuri kwenye hayo mashindano kushinda wao, lakini wao wakazitoa nyingi na wakaenda hadi hatua ya fainali. Kwa hiyo bado utarudi pale pale kwamba ubora wa kikosi ndio huwa unaamua zaidi ya historia, na ubora wa kikosi ambacho walichonao Young Africans kila mtu anaona, na uzuri ni kwamba mchezo unakuja kwenye kipindi ambapo Yanga amepata michezo mingi sana ya kiushindani. Alicheza mechi mbili kule Tanga, amecheza mechi mbili za ligi, amecheza mechi mbili za Champions League. Kwa hiyo ni kama michezo sita ya kiushindani, amepata michezo ya kirafiki hapa. Kwa hiyo momentum ya wachezaji ipo pale, timu inaonekana ina flow vizuri, magoli yanafungwa ya kutosha. Wachezaji wana enjoy structure ambayo Gamondi amewatengenezea, system ambayo amewaelekeza kwamba hivi ndio ambavyo tunataka mcheze. Uzuiaji wao unalipa vizuri, haruhusu magoli mengi. Kwa hiyo kila kitu kinaonekana kipo vizuri. Kitu ambacho kimebaki ni wachezaji wenyewe tu kwenda kuzitendea haki dakika 90 za kwanza, maanake ni mchezo wa knockout stage, una dakika 92. Ukifanya vizuri kwenye dakika 90 za kwanza, hiyo inakutengenezea mazingira mazuri ya kupunguza mzigo kwenye mchezo ambao unafuata, mchezo ambao utachezwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo wachezaji watajituma, watachukua maelekezo vizuri kwa mwalimu wao, watatafuta hiyo advantage ambayo watakuja kuitetea pia wakicheza hapa nyumbani Dar es Salaam.